Ya watani wa jadi Simba na Yanga, wewe ni mkongwe na tayari ushacheza Yanga Afrika.
Yeah.
Kwa namna ambavyo unafikiri kwa mtazamo wako itakuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi ya Simba na Yanga siku zote huwa ni 50/50 siku zote, kwa sababu yani ilishathibitika, sio mara moja, sio mara mbili.
Very tight.
Hata kuna wakati performance labda wewe timu hii hapa labda Yanga inaweza kana perform vizuri kwenye mechi nyingine, Simba iko chini, lakini inapokuja kwenye when it comes to Simba na Yanga unashangaa hii ambayo perform vizuri haijapata matokeo chanya, au kuna wakati labda Simba ina perform vizuri Yanga lakini kwenye ligi haijafanya vizuri, lakini when it comes to Simba na Yanga huwa ni 50/50, kwa sababu mchango mkubwa wa mechi ile huwa ndio sababu yani naturally kwa hizi timu jinsi zilivyo kwa watani wa jadi huwa sio kwenda kucheza mpira, ni utamaduni wa kwenda kupambana kucheza mpira. Unajua kuna kucheza mpira na kupambana kucheza mpira. Hiyo hata sisi tulikuwa tunafundishwa, na ndio sababu wakati sisi tunacheza sio mara moja sio mara mbili, wakati tunacheza Yanga, ingawa wakati miaka ile ilikuwa sio sawa sawa, ilikuwa shirikisho wakati ule fati ilikuwa haifanyi sawa sawa, kwa sababu haiwezekani mnapangiwa ratiba za mechi labda baada ya siku 4, kila mechi baada ya siku 4 mnacheza ligi, lakini inapokuja swala la Simba na Yanga mnapewa wiki 2, wakati timu nyingine kina Tukuyu, kina Pamba, kina Coastal Union, kina of course nani Meko, wao wanacheza. Hapana, kuna wakati ule mnakaa labda wiki 2 camp. Sasa mkienda kukaa camp wiki 2 hadi kocha huwa kichwa kinamuuma, kwa sababu ile timu ambayo huwa inaanza first 11 akiweka mazoezini na wale ambao huwa hawaanzi, wale ambao huwa wanaanza wanapigwa, kwa sababu kila mtu anataka hiyo mechi. Hata ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinapelekea hizi mechi za Simba na Yanga kuna mazingira ya 50/50, kwa sababu ya commitment ambayo wachezaji huwa wanakuwa nayo. Ndio sababu ile mechi huwa sio ya kwenda kucheza mpira, bali ni kwenda kupambana kucheza mpira. Na hata makocha, yupo kocha wetu mmoja alishawahi wakati wetu tunacheza kule Yanga, alishawahi kuja pale akasema, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuifunga Simba, nimekuja hapa ili kutoa taji. Na ni kweli mwaka ule tulitoa taji Yanga, lakini tulifungwa na Simba, alitimuliwa kazi. Kwa hiyo ni moja kati ya mifano ambayo huwa inatumika kuonesha thamani ya hizi mechi za